Karen Nyamu ni mtu ambaye amezoea sana shabiki yoyote au mtu yoyote akicomment katika post yake lazima amjibu kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi karibuni amekuwa akishare picha ambazo zinamuonyesha akiwa amerelax na kama anapata kinywaji fulani hivi. Sasa kuna post ambayo alishare hivi majuzi, and of course watu wakazungumza wakadai kwamba anakunywa pombe wakati ambapo ana mimba au ujauzito wa miezi 3. Lakini sasa kuna shabiki ambaye alikuja akacomment pale kwa kumponda na kumwambia, mimi hushindwa kuelewa wanawake, ukiwa umri wa kuoleka 20s unakaa ukifika 30s and 40s. Sasa ndio uanze kutafuta married men ukwamilie hata ukufie ikiwezekana. So masomo ya wanawake ni bure tu, olewa mapema, anza familia yako. Sasa huyo ni shabiki ambaye alimwandikia hivyo Karen Nyamu, lakini comeback ya Karen Nyamu ilikuwa very strong kwa sababu alikuja na kumwambia wanawake wote sio kama wale unajua wa village yenyu, sawa? Different women want different things. Si ukiona hatufanyi kama mama yako unashangaa, hapana. Du jamani, comeback kama hiyo ni stop aina gani? Shabiki huyo huyo akaja tena na kucomment na kumwambia woi, sasa ndio unajaribu kuzaa haraka haraka na bwana ya wenyewe juu ulijiwaste na kuhurumia sana. Karen akaja kumwambia tena sijazaa sasa na wale waste, lakini mimi nilitafuta pesa dohu. Na kiasi gani ambacho Karen huyu shabiki wanaanza na yeye kumwambia kwamba anatafuta wanaume ambao wameoleka au wameoa ili aingie kwa mahusiano nao. Karen akampa feedback noma sana ambayo amehusisha mamake mzazi pale. Sijui unachukulia vipi hiyo mtazamaji, kwa sababu of course Karen Nyamu mwaka ujao anasimama gavana au women rep wa Nairobi. At the same time kumbuka kwamba ni lawyer, ni mwanasiasa na bado ni wakili. Kwa hiyo sijui maoni yako ni yapi? Nitakusomea comments 5 peke yake hapa tuone watu walisemaje. Kuna huyu ambaye anaitwa The Store KE anasema ghetto as it comes. Winnie anasema but some people deserve the answers yet. Mugambo anasema Karen Nyamu, wewe ni waya ya umeme ile ya 1000 watts. Mdau akapata dose na kukanywa kubwa kubwa. Okay, Wanjiku anasema nauliza fan alijisikiaje baada ya kujibiwa? I love this woman. Somebody check if that fan is still doing alright. Kuzimwa na ukweli. Hey, jamani sijui maoni yako ni yapi kutokana na hiyo comeback ya Karen Nyamu kwa huyo shabiki ambaye alimshambulia. Jamani niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.